Hatimaye basi mtazamaji, tunamalizia na episodi hii ya mwisho. Binti tayari alikwisha graduate. Hapa tunaonyesha upande ule ambapo sasa wameshamaliza shule, maisha yanaendelea mtaani kama ambavyo unaweza kumuona hapo.
妈，怎么？
Sasa anawasiliana na mama yake. Ndio mama, aise, leo rudi mapema eh?
不，
Mama yake akamwambia sijui kama binti anasema sijui kama nitaweza.
我回自己家了。
Lakini pia kwa nini usije mapema? Umekuwa busy sana siku hizi. Hivi unapata muda wa kula kweli? Huwa unapumzika basi. Kufanya kazi namna hiyo sio afya. Najua mama.
我知道了，下
Mbona umesharudia rudia sana zaidi ya mara milioni?
挂了。
Nahitaji kufanya kazi. Hebu subiri, subiri kidogo, subiri kidogo. Kuna jambo moja jingine.
上次说要我给你介绍个好的相亲对象吧？
Kuna kitu uliniomba. Nilikuambia kwamba kuna mtu nitakukutanisha naye, sio?
好了，
Date hiyo ni Jumamosi hii.
无要抽出时间过去。
Inabidi Jumamosi uhakikishe kwamba tutakutana.
我介绍800次了，
Ila mama, yani wewe kunitafutia tu vijana.
怎么比我还执着啊？
Kwa nini unataka sana hayo mambo?
事儿你就别操心。
Usijali kuhusiana na mimi mama. Mwanangu, kipindi hiki tumempata mtu tofauti. Anatokea kwenye bonge la familia.
错过了。
Yaani hautajutia maisha yako yote.
我去了我才会后悔。
Sasa namwambia haya, naweza nikajutia pia.
这个小伙啊，年纪呢跟你差，
Kwanza ni warika lako, lakini vile vile pia aliwahi kusoma na wewe darasa
跟你是学，
中毕业的。
moja. Kwamba aligraduate Ching High School.
他刚从
Na tena ametokea nchini Marekani. Ni matajiri mwanangu, ni mrefu, alafu ni handsome.
又高又，听说还是校草啊，
Nikasikia kwamba eti alikuwa ni mtu mashuhuri zaidi shuleni kwenu.
你肯定认识呀。
Yawezekana pia unamjua.
我不告诉你，要想周 六参加
Jina lake hapana, huhitaji kulijua kwa sasa hivi. Wewe fika Jumamosi kwa kutana naye, pengine utamtambua.
这个
Nitakutumia address hapa. Sawa eh?
嗯，你退回去，然后长按两
Haya basi sawa mama, ngoja nitabonyeza hiyo link ulionitumia.
秒在你找到我的
Lakini pia ingekuwa vizuri sana ungenitumia kwenye WeChat.
啊，对对对对对啊，
Sawa, nimeipata, nimeipata.
你收到了？
Haya, safi basi. Utafanya hivyo sawa eh?
妈，到了吧？
Mama, mbona kama unanitega wewe?
还真的什么都不懂啊！行了，挂了，我呀。
Haya mwanangu, kwa heri. Mimi narudi kupika.
那挂了吧。再
Haya, kwa heri mama, bye. Sasa binti anaambiwa atakutanishwa na mtu tena mtu huyo anatokea Marekani na anasifiwa kweli huyo mtu kwamba eti walisoma pamoja, ni mrefu, ni handsome na sifa kede kede. Sasa tusubiri tuone mtu huyo ni nani basi. Haya, burudani inaendelea. Siku ya Jumamosi ilifika. Binti alivaa akapendeza. Sasa anaenda pale ambapo ndio mama ameandaa ili aweze kwenda kukutana na huyo mtu. Anapofika anachungulia kwanza kwa wasiwasi. Ni nani huyu? Je, naweza kuwa namjua? Akawa anahisi kama anamtambua. Basi taratibu akawa anajivuta mule ndani. Alienda akiwa na shauku.
是，
Samahani. Hai Sha Jingshu. Kumbe ni Sheng, anaitwa Sheng Ming.
坐。
Ha, aise, kumbe ni wewe. Nafikiri utakuwa unamkumbuka Sheng Ming aliyekuwa akimsaidia sana Shi Jingshu kumpatia vitabu vya kujisomea.
徐大，
Nafikiri sasa natakiwa kukuita Miss Shu.
真的是好久不
Aise, siku nyingi hatujaonana. Sikudhani itakuwa kuwa ni wewe. Sema ulidhani itakuwa nani?
没有啦，有点意外，没想到在
Ana maana kwamba sikuliwaza hilo akilini. Alafu tena unajua unapoenda kukutana na mtu ambaye humfahamu,
可能这就是我和你的缘分吧。
inawezekana basi ilipangwa tuwe pamoja, kwa sababu hatujaonana muda mrefu, lakini tunakutana tena katika date ya
我第一个见的校友。
怎么样？
namna hii. Mwambie unaendelea vizuri inaonekana eh?
怎么还 会单着回来？
Mbona mpaka leo uko single? Jamaa akamwambia hata mimi nashangaa mbona na wewe bado uko single.
再说了，在
Hata hivyo sijapanga kwamba nitaishi hapa au kukaa hapa kwa muda mrefu.
好聊回。
Kuweka story yangu kuwa fupi, nina biashara kule Shanghai.
会更多。
Sema umechagua pazuri.
现在
Sasa unafanya vitu gani siku hizi?
啊，我创了一个，
Anasema nimeanzisha agency yangu huku.
后 来跟你也有点关
Ni kama vile kitu ambacho kinahusiana zaidi na masuala ya ki-IT.
系，带国内的一些。
Kwa hiyo huwa anawasaidia watu mbalimbali.
你还是跟以前一样，
Unajua hujabadilika kabisa eh? Yaani kama nilivyokuwa nakuona zamani.
你现在算是
Nafikiri wewe pia ni moja kati ya watu waliochangia mimi kufanikisha ndoto zangu.
之后再参
Na mimi pia nilikuwa na uhakika kabisa hata wewe utafanikiwa katika mambo yako.
你那个时候还挺敢
Unajua ulinisaidiaga sana.
知道，
Yaani ulinisaidia kuwa na confidence.
你是一块璞玉，只要稍微
Sasa basi nafikiri kuna mambo madogo madogo sasa hivi unayahitaji, nitakusaidia pia. Kijana anaongea kwa confidence nyingi. Akamuuliza Shi Jingxue. Sasa akamwambia, je, tunaweza kuoana? Yaani pale pale leo ameamua kutamka. Akamwambia sikudhani kama nitakutana nawe katika hali kama hii. Unajua kuna usemi unaosema unapozaliwa wakati mwingine nafsi yako inafuatana na mwili wako. Sema sana waza tu kwamba wewe ukiwa mwenzangu itakuwa vizuri zaidi. Binti akajitafakari kidogo akiwa na aibu za hapa na pale. Sasa akasema pia, alafu muda unakimbia sana. Ghafla tu utashangaa muda umekwisha. Ni wakati wetu sisi nafikiri sasa kuanzisha familia. Na wewe pia ni mtu mzuri, nafikiri tungeweza kuwa pamoja, ingekuwa poa. Labda pengine hujaachana na yule mtu paka leo hujamsahau, ingawa basi kama itakuwa ndio hivyo, yule mtu atakuwa mwenye bahati sana. Yako mambo mengi nafikiri yatakuwa yamebadilika, lakini kwa mimi upande wangu mimi niko vile vile. Na bado nakupenda sana. Wewe ni mtu mwenye kipaji sana. Da, bana, handsome boy anajiweka kwa binti pale. Akamwambia unajua wewe ni mtu mzuri sana. Mimi sikaribii uzuri ambao uko nao wewe. Akamwambia naomba unifikirie. Mtoto wa kike alivyoguswa namna hii, basi alilegea kabisa mpaka akashindwa kuongea. Naomba muda wa kuanza wa kufikiria, nitakuja nikujibu. Mtoto wa kike ameomba kufikiria. Mwamba akamwambia basi haina shida, mimi nitakusubiria. Basi ndio hapo binti akafurahi sana. Ngoja tulione picha linavyokwenda. Alipiga simu kwa rafiki yake anaitwa Baishi. Anamwambia Baishi, anamwambia niambie inakuwaje?
你居然去
Ulienda kwenye date tena? Sasa anamwambia hebu kisia nani ambaye nimeenda kukutana naye?
认识的，
Yaani ni mtu ambaye tunamjua kabisa.
是吧？
Mtu ambaye tunamjua kabisa?
想
Mbona sielewi? Yaani ni nani?
安胜明，安胜，
Shengming bwana. Wewe, Shengming?
那可是我高中时期的男神啊！
Aise, nilikuwaga nampenda huyo jamaa. Umewahi kumpenda? Esh, nyamaza. We vipi? Mbona sijakusikia? Umesemaje? Mbona kwanza nasikia kama sauti ya Sumuyani. Uko naye hapo?
啊，
Kumbe Sumuyani wameshaanzaga hayo mambo ya utu uzima. Akaichukua simu pale pale. Unajuaga huyu jamaa ni zero tangu darasani. Sasa Baishi ndo amechagua hii kichwa ngumu he. Yaani unaambiwa siku hizi wanapendana.
你们呀，
Aise, mko vizuri kumbe mnaenda vizuri eh.
先说 回你，
Ah, sasa hebu niambie, kwa hiyo umekutana naye?
不能再拖，
Aise, lakini sasa hivi unatakiwa uendelee, yani move on kwa sababu yule jamaa si alikuachaga sasa hapo anamaanisha Chu Yuning. Oya, hebu niongee naye kidogo basi.
不要再等他了。
Inabidi tu uendelee zako na maisha yako, si uko naye?
我再考虑，我 打算，
Nitalifikiria hilo. Nahitaji tu muda kidogo wa kutafakari.
那就好。
Safi sana. Huwezi kulichukulia poa hilo.
你听到没？
Unanisikia lakini wewe? Basi kijana yuko pale anasikilizia tu pembeni. Unajua mtu akiongea na simu unasikiliza tu kwa mbali, usikii sana. Yuko pale katega naye sikio. Basi ndio hivyo, binti akiwa hapo alitafakari sana kwamba hata rafiki yake pia akawa anamshauri kitu hicho hicho. Naona upande huu huku kijana sasa yuko ndo ana maisha yake fulani, lakini siku ile kumbe basi alipokuwa binti anafanya masuala yake ya kutambulisha kitabu chake, kumbe pia basi Chu Yuning alikuwepo. Na hata siku ile tulipoona binti akinywa wine, kuna mtu tuliona kama amepita, binti akatoka nje kuangalia ni nani, kumbe alikuwa ni Chu Yuning na aliingia pale ndani kuishika ile glasi. Oya mwanangu, sasa hivi demu wako ana mtu mwingine. Sasa mshikaji wake yule Sumuyani ndo anamwambia. Alikuwa anataka sana kuwa na wewe. Sasa wewe kuwa mwanaume mwanangu, jitokeze, mtafute, ongea naye. Alipompa moyo, sasa jamaa kama amejiongeza kidogo. Kama kawaida binti, kumbuka alikuwa ametoka kwenye date. Hata ile nguo hajabadilisha, amevaa nguo fulani hivi amazing kabisa. Na kuna kijana mwingine katika maisha yake ashajitokeza na amesema kuwa atamfikiria.
说你走了，
Sasa anasema Chu Yuning yuko wapi? Sasa hivi ni miaka 10 nimemsubiria.
给你好好告。
Na hisi sasa itakuwa ni muda wa mimi kuendelea zangu na maisha yangu, kumpa goodbye. Unaona mambo hayo? Binti alikuwa ameshaamua sasa ata move on. Basi ndio hivyo taratibu, akiwa anajivuta vuta taratibu namna hiyo, anaelekea mahala fulani. Akiwa hapa kuna kitu fulani akakumbuka jinsi ambavyo walikuwaga wanacheza cheza darasani. Alipita katika lile jengo la shule akawa anajikumbusha zile feeling mbalimbali ambazo wao pamoja walikuwa wakishirikishiana mambo mbalimbali yanayowahusu wao wenyewe.
Hakika unaweza kuona ni feeling fulani hivi inamjia, anakumbuka vitu vingi, urafiki wao, ukaribu wao, jinsi ambavyo jamaa huyu Chu Yoning alikuwa anamjali, jinsi ambavyo maisha yao yalikuwa very simple. Basi alipita tu akatazama kidogo, kisha akasogea tena mpaka katika ile library, mahala ambapo walikuwa wakipenda kwenda kusoma wakiwa pamoja, na yako mambo mengi akawa anakumbuka mara kadhaa walivyowahi kujificha huko, na ikawa bado kama vile kidogo tu angejikuta wamebusu, wamekisi. Haya, anaendelea na safari yake. Ilikuwa hakika ni sehemu ya kumbukumbu zake. Kwa mara ya mwisho akaelekea upande wa pili ambao tunaita balcony, yani ni sehemu ya juu ambayo iko wazi, una uwezo wa kutazama nje au chini kutoka labda gorofani au mbele ya jengo. Kwa hiyo basi akawa anakumbuka hata zile moments ambazo yeye pamoja na Chu Yoning waliwahi kuwa hapo, wakakaa hapo pamoja, jinsi walivyokuwa wakiwashawasha zile baruti na vitu fulani kama hivyo. Baadaye anakumbuka wakati walipowahi kufundishana kukimbia, mambo ya riadha. Kijana alimfundisha sana vitu vingi, hata mambo ya riadha na vitu kama hivyo. Unaona mambo hayo, akamfundisha vitu vingi.
车真的要重
Sasa anasema Chu Yoning, mimi basi sasa naamua kuendelea na maisha yangu. Leo sasa kwa ajili amekaa muda mrefu na kijana hajawahi kurudi, aliamua basi sasa maamuzi anayafanya ili aweze kumkubalia Sheng Ming. Lakini kabla hajaondoka, ili anageuka namna hii. E bane, Chu Yoning huyo hapa. E bane, e bane, hii imekuwa kama vile magic. Haamini, ilibidi atabasamu. Basi kijana akamuita kwa jina lake, anamwambia Xu Jingshu, akageuka akasema naam, akasema niko hapa. Imagine that. Baada ya miaka 10 wanakutana tena. I say, ni urefu tu ndo hawajapata, lakini kila kitu kiko on point. Wanakumbuka kila kitu. Binti alisimama pale akimtazama kijana. Kijana naye alisimama pale akimtazama binti. Walikaa hapo kwa muda kidogo wakitazamana.
当主
Hakika ilikuwa ya kipekee sana hii.
面
Akamwambia sasa anajitafakari, nimejionea mengi hata baada ya chuo kuna vingi kumbe ningeweza kufanya katika haya maisha.
大城市就知道好的女生。在的我
Sasa tumerejea tena, tumekutana tena.
也见了
Sema nimejionea hiyo dunia jinsi ilivyo huko nje.
好的，就穿着校服。
Sijawahi kukusahau. Binti msumbufu, binti unayejua kunichangamsha. Sasa ujana wangu nitauanza na wewe. Wewe ndio maisha yangu. Yaani anaongea vile vitu na vitafakari. Mtazamaji, hapo ndio mwisho, tumefika tamati, ndio mwisho wa season hii. Kama unavyoweza kuona, hivi ndivyo ambavyo tulianza. Wakati tulipoanza, hiki ndicho tulichokiona. Mwanzoni ilibaki kuwa picha tu, lakini sasa tunaona nini kilitokea. Wakati tulipoanza kwa staili hii, binti alijiangusha, lakini katika mikono ya jamaa, si kwamba alijitupa chini. Mapenzi yao sasa yako dhahiri kabisa kwamba hawa wawili wameamua kwa dhati kabisa kuwa pamoja. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Asante sana kwa time yako, bila shaka kuifuatilia kutoka episode ya kwanza hadi sasa tumeikamilisha. Utaniwia radhi, kumradhi sana kwa matatizo na itilafu za sauti za hapa na pale, lakini mimi burudani lazima niendelee kukupatia. Hakikisha unasalia kuwa nami ili kusudi uweze kupata season nyingine ijayo na kuletea kitu kingine kipya. Kwa sasa nenda kwenye channel ya Michael Lukindo Mr Informer, channel yetu kubwa ile. Nenda kaendelee kufuatilia, nenda kaendelee kufuatilia sinema yetu ile Love Sexy, ni bonge moja la season. Nenda kaenjoy ukamtazame kule Lee Min Ho, moja kati ya wababe katika hii kazi, wakikufurahisha, wakikuletea mambo mazuri mazuri kuhusiana na mambo ya mapenzi, mambo ya romance, mambo kama hayo. Nenda kaenjoy. Chuma kinaitwa Love Sexy, eh? Nenda kakitazame katika channel yetu ya Michael Lukindo Mr Informer. Utaniwia radhi kwa zile itilafu za hapa na pale kwa upande huu kwa sauti, lakini tunapoenda upande ule kule utaenjoy sana. Asante sana, tutakutana kwenye season nyingine.